Karibu Tuzo Online.
Jicho letu, akili, mawazo, fikra na mipango yote ni kuelekea kwenye mchezo wetu wa fainali dhidi ya Azam FC. Ni mchezo mgumu mgumu kulingana na ubora wa timu zote mbili. Timu zikishaingia fainali, tafsiri yake ni kwamba hizo ndio timu bora za kwenye mashindano kwa msimu huo. Kwa hiyo kwa msimu huu timu bora za mashindano ni Azam pamoja na Simba Sports. Ingawa Azam tumewafunga juzi tu hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza, lakini haiondoi ukweli kwamba fainali huwa ni mechi ya kipekee, mechi ya kitofauti, sababu timu inaingia na approach ya mechi moja pekee. Kwa maana ya mechi hiyo tunasukumwa na malengo yetu makubwa ya msimu huu ya kuchukua kila taji, hasa hili kombe la Mapinduzi ambalo tuna muda kidogo hatujachukua, na mwaka jana tukifungwa kwenye fainali, na kama haitoshi hii ni fainali yetu ya 8 na tumechukua mara 3 pekee. Kwa hiyo tuna uchunalo, tunalihitaji. Na
Ulisikika ukitanabaisha kwamba mliwatamani sana watani wa jadi ambao leo wamerejea Dar es Salaam. Pengine kwa nini ulitanabaisha hivyo?
kwanza naomba kujua wamefika salama.
Wamefika salama na wako salama wasalmini kabisa wananchi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama wamefika salama, tutawakumbuka sana. Kuna raha mbili najua, kuna raha ya kuchukua kombe alafu kuna raha ya kumfunga mtani. Kwa hiyo tulimtamani kwa sababu kuna raha yake ya kumfunga. Ukimfunga mtani unatamba kuanzia Januari 13, 2022 mpaka Januari 13 nyingine ya 2023. Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tunakitaka. Ukimfunga Azam utafurahia tu furaha moja ya kuchukua ubingwa, lakini ukimfunga mtani unapata furaha mbili ya kumfunga mtani na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tulimhitaji, lakini ndio hivyo, mipango yao haikuwa madhubuti msimu huu, wako Dar es Salaam muda huu.
Legendari, vipi fainali ya Azam FC na Simba imepungua kidogo ule kasi, pengine Yanga na Simba wangeingia fainali.
Sasa Yanga na Simba ni kitu tofauti kabisa. Tunajua Azam sasa na Simba wanacheza mpaka mechi itakapofika dakika zile 90, mpira utakapokuwa unachezwa ndio tutaona mvuto wake. Lakini Simba na Yanga mvuto kwanza ungekuwa nje ya uwanja kuelekea kwenye pambano lenyewe, watu kupanda maboti, kelele, nini nini. Lakini inapofika Simba against Azam ni ile mechi itakapokuwa inaendelea ndio itakuwa inaleta msisimko sana. Najua watani wao watakuwa washamia Azam muda mrefu. Lakini kwa Simba na Yanga it's something else kabisa kabisa. Ni mechi hata ikichezwa kama tulivyoenda Kigoma kule, ichezwe Sumbawanga, bado mvuto wake ni wa hali ya jumla, na mashabiki unawakuta huko huko, wala uhitaji kusafiri nao.
Kabisa, ilikuwa kidogo tunagusia hapo juu ya mchezo huu hapo, tutautazama kwa sababu uwanja ni mpana sana.
Mm. Unajua mechi si kesho.
Mechi ni kesho, kesho tunao nafasi ya kutazama.
Ya.
Lakini katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi wapo wachezaji ambao wanafanya majaribio kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, yupo Mukoro, yupo Shiboub pamoja na David Udoh.
Mm.
Je, vipi hawa? Manake nasikia sikia wawili tayari wameshanyolewa, lakini nasikia sikia mmoja tayari yuko 50-50, lakini wananchi nao pia taarifa kwamba wameingiza mkono wao.
Mm. Wameingiza mkono wao.
Sasa hili limekaaje? Turejee tena kwa Ahmed Ali.
Taarifa rasmi ya wachezaji ambao wanafanya majaribio itatolewa baada ya mechi ya mwisho. Kocha Pablo Franco Martin atakaa na jopo lake la wataalamu wenzie kuassess mchezaji mmoja baada ya mwingine, na yule ambaye ataridhika naye, ataridhika na kiwango chake, basi atatoa mapendekezo kwa uongozi. Uongozi itakuwa ni kuingia mkataba tu na huyo mchezaji, sababu klabu ya Simba mapendekezo ya kocha ndio mapendekezo ya mwisho. Kwa hiyo wanasimba tutulie, mechi ya kesho kutwa fainali ndio itakuwa hatma ama tamati ya majaribio ya hawa wachezaji watatu, na baada ya hapo mwalimu atatoa mapendekezo na uongozi utafuata yale mapendekezo ambayo mwalimu ameyapendekeza.
Lakini pamoja na hayo, taarifa ni kwamba tayari mshawanyoa Shiboub pamoja na Mukolo, lakini inaonekana David Udoh tayari yeye mambo yake ni mazuri, ni swadakta, ni hakika ndani ya wekundu wa Msimbazi kwamba ameshapita. Hili vipi hili?
Inawezekana amepita kwenye mate ya mashabiki, inawezekana mashabiki wamempenda, wamemfurahia, lakini kuna mahitaji ya kiufundi ya mwalimu. Sasa tuyasubiri hayo mahitaji ya kiufundi ya mwalimu ndiyo ambayo yataamua ama yatatoa taswira halisi kama anahitajika ama la. Inawezekana mashabiki wamempenda. Kitendo cha Shiboub kutoonekana jana, yes, wengi wamefikiria kwamba tayari amefeli majaribio, lakini niwaambie tu wana Simba, tusubiri siku si nyingi. Tarehe 13 tutacheza mechi yetu ya mwisho, tarehe 14 tutakuwa njiani Kurejea Dar es Salaam, na wakati huo tayari mwalimu atakuwa ameshaamua hatima wa wachezaji hawa. Yule ambaye atakuwa amefuzu basi ataingia kandarasi na klabu ya Simba, na yule ambaye atakuwa hajafuzu tutampeleka kupima COVID pamoja na kumpa tiketi ya kurejea nyumbani.